Sababu ya pili mtu kubarikiwa katika maisha yake ni mtu kuwa na tabia ya kusema ukweli na kuishi maisha ya ukweli, as-sidq. Wa bilaks, ukijaribu kuchuma chochote kwa njia ambayo sio ukweli ukatumia uongo, wallahi Mungu hakubariki. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoa mfano wa watu wawili wanaofanya biashara. Kuna yule ambaye anayeuza na kuna yule ambaye anayenunua. Wana khiari hawa wawili wenye kufanya biashara, wakiwa ni wakweli, na kama kuna aibu akawa ni mwenye kubainisha, hakuficha, ambia lakini hii nakuzia, nakwambia tu kweli iko na aibu hii na hii. Sasa pesa na profit itafanya nini? Itashuka. Lakini Ar-Rasul asema msiangalie hivyo, Mwenyezi Mungu atatia baraka hapo. Msidanganyike na macho na pesa na mambo, kuna siri, Mwenyezi Mungu ataleta baraka. Lakini wa in kadhaba, akadanganya, wakatama, akaficha, wallahi iko sawa, na kuna aibu akaficha. Mathalan gari yauza, gari yamsumbua, hii gari haina shida, akampatia mtu, akaficha aibu hiyo gari, muhiqatil barakatu bi'ihima, Mwenyezi Mungu hutoa baraka katika hiyo. Kwa hivyo alikuwa asema let me make a big profit, big margin, lakini Allah amejalia kwamba hiyo pesa nyingi haitakufikisha mbali, bali Mwenyezi Mungu ataleta shida. Ulikuwa wewe wasema hii pesa nitafanya ABC, Mwenyezi Mungu ataleta Y na Z. Hii pesa ulikuwa unataka mathalan kununua ploti, Mwenyezi Mungu ataleta maradhi, mtoto apata accident, ile pesa uitoi kule. Ahsante. Mwenyezi Mungu ataleta mtihani, ile pesa mipango yako yote itaharibika, bali msiba itakuja, ile pesa utatoa kwingine. Sasa usema madhambi umepata, hisabu ya kusubiri na mtihani imekupata juu yake. Jamani, tusimchezee Mwenyezi Mungu. Fa in kadhaba wa katama muhiqatil barakatu bi'ihima. Najua ya kwamba jambo lolote ambalo utakalolipata kwa njia isiyokuwa ya ukweli hubarikiwi abadan, hubarikiwi. Na ukiwa ni mwenye kupata jambo kwa njia ya ukweli, hata kama faida itakuwa ndogo, Mwenyezi Mungu atakubarikia. Hii sababu ya pili ya kufanya nini? Kubarikiwa.